Hapa ni katika eneo la kata ya Sombetini jijini Arusha, na haya ni makaburi mawili ya vijana wa familia moja. Kaburi hili unaloliona ni la Ezekiel Mollel na la pili ni la George Mollel. Inaelezwa kuwa Novemba 9 mwaka 2021 familia ya Tarangei ilipatwa na msiba wa kijana wao Ezekiel Mollel na ilimpumzisha katika nyumba yake ya milele Novemba 13 mwaka 2021. Chanzo cha kifo chake kikiwa kimesababishwa na maradhi, lakini saa chache baadaye, baada ya kumpumzisha mwili wa mpendwa wao, wakati wa usiku, inadaiwa George Mollel ambaye ni mdogo wa marehemu Ezekiel aliuliwa na mdogo wake anayeitwa Brian Mollel kwa kumpiga na kitu kizito kisogoni na kumshindilia nguo mdomoni na hatimaye kuondoka na simu na fedha za marehemu kiasi kinachokadiriwa kuwa ni kati ya shilingi 600,000 au zaidi. Marehemu wote wawili wamepumzishwa mahali hapa, huku mdogo wao akiwa mkononi mwa jeshi la polisi. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema licha ya marehemu George Mollel kumsaidia kimaisha mdogo wake Brian, ikiwemo kumlipia mahari, kumfungulia biashara na kadhalika, inadhihirisha Brian ameshindwa kutambua thamani ya kaka yake hadi kuamua kuondoa uhai wake. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kutokea kwa tukio hili na kusema linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha mkasa huu.
Mimi nilikuwepo kwenye msiba ya kuzika Ezekiel Tarangei. Tulipomaliza kumzika, watu walipotawanyika sasa, tulipobaki ndugu na jamaa wa majirani, tulitoka nyuma ya boma pale tukawa tumefanya kikao. Sasa katika kile kikao, yule huyu sasa marehemu huyu akawa anatuambia kama boma kwamba huyu bwana mdogo anakuwa na shida ya siku nyingi ya kuniwinda. Mimi mwenyewe nilichukua hatua, maana simjui, maana niko mbali. Kasema huyu bwana mdogo ni yupi? Kasema hebu asimame tumuone. Akasema tukamuona. Tukasema ili kwa sababu tuko kwenye msiba, tuacheni haya mambo kwanza yapita, alafu tutajua namna kumfanya kama boma. Tukawa tumetawanyika. Mimi bahati mbaya nikawa nimesafiri. Nimesafiri Jumamosi hiyo hiyo usiku, Jumapili kesho asubuhi wakati naingia ibada nikaambiwa kwamba huyu sasa George amefariki. Nilipouliza nikaambiwa kwamba haijulikani. Lakini niliendelea kuwasiliana na hawa walioko huku, maana sasa hao ndugu wengine walibaki. Mimi ndio niliwashauri kwamba waende polisi na watolee ripoti. Kwanza nilitaka kujua alikuwa na nani, ndio wakaeleza kwamba alikuwa na huyu bwana mdogo yule yule ambaye alikuwa anatuhumiwa jana. Ehe, na yeye yuko wapi? Akasema ameonekana asubuhi amekimbia, amepanda mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Tukasema basi huko huko ipigwe simu kule, yuko security njiani akamata. Na kweli walifanikiwa kumkamata. Na alipokamatwa akarudishwa. Sasa katika mambo hayo ya kufuatilia sasa mimi siko kwamba nimekuja leo kufuatilia hao walioko hapa sasa kwa sababu ili swala limeshakuwa polisi, ikabidi sasa polisi wakasema twendeni tukafanye pasmota tumjue kwamba huyu mtu amefanyaje. Lakini yule bado hajaletwa. Bado yule amekamatwa lakini hajaletwa. Sasa akasema tukafanye pasmota. Walipokwenda baba mtu na jirani na ndugu wengine wa boma tu, walipokwenda kwa maelezo yao wakasema hivi, inaonyesha kwamba huyu mtu alipigwa na, kabla sasa huyu kijana hajaletwa, akasema amepigwa na kitu kizito huku kwenye kisogo. Kwa hiyo ukishika huku nyuma ubongo, kichwa yote imepasuka. Kwa hiyo ukishika huku damu inatoka puani na kwenye mdomoni. Basi sasa bahati nzuri kidogo akaletwa yule kijana. Katika maelezo alipohojiwa yule kijana akasema yeye ndiye alimuua kwa kumpiga na jiko, nani kwa kumpiga kwa kutumia gesi, mtungi la gesi. Kwa hiyo hapo ndipo ilipojulikana kwamba yeye ndiye alifanyaje, aliyemuua. Wito wangu, kwa sababu huyo ni mhalifu, sheria ichukue mkondo wake. Sababu akiachwa si ataendelea kuua jamii nyingine. Sheria ichukue mkondo wake, na ikiwezekana afungwe zile miaka ambayo inatosheleza kwa mtu muuaji kama huyo. Hatuna ushahidi sana, lakini kwa ndugu walivyokuwa wanasema tayari alikuwa ni mdokosi tu. Kwa hiyo kuna ishara fulani ambayo ndugu zake walikuwa wataki. Sasa yeye anajing'ang'ania hizo. Sio swala la pombe, hapana. Kuna vitu ananyimwa asifanye, sasa anang'ang'ania kuzifanya.
Kama vitu gani?
Nafikiri ni uhalifu huo huo.
Huu sasa aliyetumia kwa kumuua huyu, nafikiri alikuwa ameanza kuwa na tabia ya kudokoa dokoa vitu vya watu.
Okay. Kwa alimuua kwa kushinikiza kwamba anataka kuchukua fedha.
Shinikizo ni kwamba mtu akishazoea kula nyama ya mtu si atakula tu, ni kwamba ni mwizi sugu. Kwa maana hiyo sasa ndugu zake kwa sababu hawataki, nafikiri akaondoa kwa njia hiyo.
Okay. Inasemekana kwamba huyo mhalifu alichukua shilingi 600,000, around 600,000 shilingi ngapi, pamoja na simu.
Hatuna, mimi kwa hapo sijui, lakini kwa sababu ndugu yake alikuwa ni mfanyabiashara, inaweza kuwa hata alikuwa anasaidia hizo pesa kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo sio tu swala la 400,000, itakuwa labda alikuwa na pesa nyingi alizoziona akiwa nazo. Lingine ukitaka kujua ni jambazi hatari, yeye mwenyewe anakiri kwamba baada ya kumuua alishindilia nguo kwenye mdomo wake ili huyu mtu asilie. Kwa hiyo ni muuaji wa siku mingi tu.
Tumemsikia kwamba ni mdogo wake alikuwa naye usiku, ambaye anaitwa Kishimui Tarangei. Alikuwa naye usiku, baada ya kumuua akakimbia na simu yake na pesa. Baada ya kukimbia, mimi mwenyewe nimeenda mpaka polisi. Baada ya kuletwa, kaenda polisi tukiwa na baba yake aliyemzaa, na amesema kwamba yeye ndiye amempiga. Baada ya kupiga na lile na mtungi la gesi, kitu kizito, mtungi la gesi. Alipompiga moja kumrushia kichwani akiwa amelala yule, ndiye akamwacha akiwa amekufa yule.
Kiasi gani cha fedha ambacho aliweza kuondoka nacho?
Hatujajua hiyo pesa, lakini siku hiyo saa za jioni alikuwa na kitu kama 400,000 600,000.
Okay. Pengine labda mdogo mtu alikuwa na ugomvi na kaka yake ambaye ni marehemu.
Hana ugomvi, alikuwa anaachishwa pombe kila saa, cha pombe. Nafikiri ni kitu kama hiyo tu.
Na hebu tuambie hasa, yaani kwamba walikuwa katika mazingira gani, walikuwa wameenda kwa ajili ya kufanya shughuli gani?
Tumemzika Ezekiel Jumamosi,
Ambaye ni nani kwa marehemu na mdogo?
ni kaka yake wa marehemu pia, ambaye anaitwa Ezekiel na hiyo anaitwa George Tarangei na yule anaitwa Ezekiel Tarangei.
Okay.
Baada ya kumzika jioni, ile jioni sasa, baada ya kumzika yule akaendelea kukua pale kwenye ile nyumba ya Tarangei, huyu marehemu sasa, huyu hapa George, mpaka jioni, mpaka usiku.
Okay.
Usiku sasa akaona yule mdogo wake yuko kwenye mambo ya mapombe, akaenda kumchukua aje kulala naye. Ndio hapa alipomleta, ndio sasa usiku akamuua. Baada ya kulala yule, akachukua ile mtungi akampiga kichwani akafa.
Okay, sababu hasa ni nini anasema? Kwa nini
Sababu kubwa kwa kweli mimi sijajua zaidi sababu ni nini, lakini tokeo yenyewe ndivyo ilivyo. Mimi nasema hiyo kitu ni mbaya sana. Hiyo kitu ni mbaya kwa jamii, kwa binadamu.
Kusema kweli ni kwamba mimi marehemu nilikuwa naye mpaka saa 5 ya usiku. Wakati huo aliniambia kwamba anasubiria mtu yuko nje. Baada ya kuniambia hivyo, mimi nikamwambia mimi kesho nina kazi, nina kikao fulani cha muhimu sana saa 10, inanipasa nipumzike mapema. Kwa hiyo nikaagana naye pale kwa maongezi ya kawaida kabisa akiwa hana shida. Akasema basi ngoja nitoke nimfuatilie huyu mtu niingie naye ndani. Baada ya hapo sijui kilichoendelea, ila asubuhi saa 12 nilisikia ukunga nje, wanawake wakipiga kelele. Nilipotoka nje nilikuta huyo niliagana naye usiku akiwa mzima amelala kitandani. Kumshika kumgeuza, ameshafariki muda mrefu. Na hiyo ndo mahali sasa watu wakawa wameongezeka, kelele zikawa nyingi na vilio vikawa vikubwa. Kwa hiyo tukio zima lilikuwa kwangu mimi lilikuwa staili hiyo. Marehemu alikuwa amelala kifudifudi akilalia mkono wake. Kwa nilivyomgeuza mkono ule aliokuwa amelalia umekaukia vile vile. Hii inamaanisha kwamba labda huyu mtu alifariki kuanzia saa 10 ya usiku, maana sisi tulimwona saa 12 asubuhi.
Marehemu alishamfanyia huyu bwana vitu vingi, alishamlipia mahari, alimfungulia biashara mbalimbali, kumsomesha, yani kama babake actually kwa kifupi. Kwa hiyo amefanya vitu vingi sana kwenye jamii kwa ajili ya huyu bwana, akamfanyia vitu vingi sana. Kwa kweli jamii inatakiwa ijifunze, kwa sababu saa nyingine kuna vitu unaweza ukamfanyia mtu alafu mwisho wa siku usitegemee kama ndo akuja kukufanyia hivi ambavyo amevifanya.
Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyosikia kwenye kata Sombetini kuna changamoto zilitokea. Kwenye changamoto kubwa ambayo tuliipata ni kupoteza kijana mwaminifu kwenye jamii yetu, lakini Mtanzania mwenzetu ambaye ni kijana kwa kweli wa kuigwa, mwenye mfano wa kuigwa kwenye kata yetu Sombetini, George Molel. George Molel ni kijana ambaye alikuwa anashirikiana na jamii kwa ujumla, lakini ni kijana ambaye alikuwa amejitolea sana kwenye masuala mazima ya kijamii kwenye kata yetu ya Sombetini. Mimi kama diwani nilikuwa namtumia sana, lakini kifo chake kimetokea kwa masikitiko makubwa sana. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi nafikiri, tulifanya msiba wa ndugu yake anaitwa Second By, alifariki ghafla, lakini baadaye kesho yake Jumapili nikapata taarifa kwamba kama diwani wa kata kuna msiba umetokea mwingine kwenye familia hiyo hiyo. Basi nilipofuatilia msiba ule na taarifa, nikapata taarifa kwamba amefariki kwa kugongwa na kitu kizito kichwani. Sasa taarifa za awali tulivyokuwa tumefuatilia kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaambiwa kwamba aligongwa na kitu kizito kichwani na ndugu yake ambaye anaitwa Shemu kwa jina maarufu. Kwa kweli ilitusikitisha sana kama diwani wa kata Sombetini kwa ujumla, lakini pia wananchi wote waliumia sana kutokana na kifo hicho, kwa sababu kimekuwa ni kifo cha ghafla, lakini ni kifo cha kuuawa. Unapompiga mtu na kitu kizito kichwani means kwamba ulizamiria kuua. Lakini kusema la ukweli, tumempoteza kijana shupavu, kijana hodari. Lakini nalishukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Arusha, yani namaanisha kamanda na vyombo vingine vyote, OCD Murieti kwa kushirikiana na OCD Arusha Kati, kwa sababu sasa hivi sisi tunaripoti Murieti. Kwa kweli walijitahidi sana kama jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanamdhibiti yule muuaji na kuweza kumkamata maeneo alikuwa anakimbilia Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuhumiwa yupo na amekamatwa na jeshi la polisi. Sisi tunapongeza jeshi la polisi, lakini sisi bado kama wanasombetini tumeumia sana. Wito wangu kama kiongozi, kwanza ni lazima serikali ichukue hatua kubwa kwa muhusika kwa kitendo kile alichokifanya, kwa sababu aliyofariki ni Mtanzania na ni kijana mwenye miaka 41, ni mdogo sana, ameacha familia na watoto, lakini pia ni fundisho kwa watu wengine. Na mimi kama diwani wa kata Sombetini nakemea na nitaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba familia ile inapata haki.
Watu kama hao tunatakiwa tuwe nao makini sana, kwa sababu hata unaweza ukaja ukamwacha labda na mtu mwingine ikawa tena ni shida zingine. Kwa hiyo watu kama hao ni watu wabaya sana.
Nasema tukio lililosema kwamba kuna mtu anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya kaka yake, tunaendelea kulifanyia kazi, lakini mpaka sasa hivi bado sina taarifa kamili kwa sababu timu bado iko kwenye uchunguzi wa swala hilo.
Okay, pengine wito wako labda kwa taarifa tu kupitia hizo taarifa za awali, labda wito wako ni upi kamanda?
Wito wangu wa kwanza ni kwamba wananchi waendelee kuwa wanatupa taarifa, kwa sababu hiyo tumeipata toka kwa wanandugu baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo wito wangu ni wananchi waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini la pili pia basi tunasema kwamba tuache tamaa zisizo na msingi, kwa sababu kama ni kweli mauaji yametokea labda kwa ajili ya kipato, hii ni tamaa ambazo hazina msingi na matokeo yake inakuwa hasara kwa familia nzima, maanake hiyo ni familia moja sasa, kwa hiyo inakuwa ni hasara mara mbili.